Kwa mtu yeyote yule atakayenisikia siku hii ya leo, nawaambia wajitahidi kuchukua maji ya ndani, hata lita moja, hata lita 1.5, hata lita 2, kulingana na uwezo wa mtu wa kuweza kubeba. Lita moja, lita 1.5, hata lita 2. Yuni akubarikie maji yako, achanganye na ya kwake. Hayo maji huwa yanakuwa na nguvu sana. Kuna mambo mengi ndugu yangu tumefichwa katika ulimwengu wa roho. Kwenye maji kuna mambo mengi. Maji hata ukinunua dukani, make siku hizi maji yanauzwa hadi dukani, hadi dukani. Ukinunua dukani, peleka kwako, yalale kwako. Yakilala kwako ndo yatakuwa na mambo yako. Lakini ukinunua dukani au umechota bombani au kisimani, ukaja nayo moja kwa moja hapa, ukinunua dukani, mambo ya dukani kwa mtu ndo yataonekana, ni kama umembebea tu. Lakini ukinunua dukani ukapitisha kwako, yakalala pale hata siku moja, ukija nayo mambo yako tutayapata, yataonekana pale. Atachanganya na maji yake. Kwa hiyo anapokuombea, anakuombea na jina lako tunaandika kwenye kitabu cha maombi. Bahati nzuri ameanza kusoma, anakuombea na anaisoma ile jina lako, inakuwa ni vizuri kabisa. Kwa hiyo tunahitaji mtu anapokuja, jitahidi sana kuchukua maji yaliyolala ndani mwako, hata kiasi kidogo. Anayabariki yale maji, anapunguza kidogo yale ya kwako, anakujazia ya kwake. Ya kwako kidogo kile alichopunguza yanabaki kwa ajili ya kukuombea. Ndugu zangu, Mungu yupo. Kwa nini tuseseke, magonjwa haya yatutese, wakati huyu mtoto niseme ni kama fursa? Make watu wengi wameshapona na wametoa ushuhuda, wanayaona mitandaoni. Sio mambo ya kutengeneza. Haya mambo ni ya ukweli na uhakika. Kama ukweli na uhakika upo kwa huyu kabisa. Make wengi wamepona na wanayaona mitandaoni. Watu wanakuja kutoka maeneo mbalimbali. Leo nitasema mtu mmoja tu. Yule mama hata mimi alinipigia simu analia, anaongea na unasikia kabisa analia. Kwa bahati mbaya figo moja iliharibika, ikatolewa. Ilipotolewa alibaki na figo moja. Kwa bahati mbaya figo hii moja iliyobaki naye ikawa haifanyi kazi. Miguu ikaanza kujaa maji, ikavimba. Akawa amekosa matumaini. Kuna dada yangu anaitwa Rebeka. Anaitwa Rebeka. Mi nasema ni dada yangu wa imani, sio kwamba tumezaliwa naye, ni dada wa imani. Kwa kweli alijitahidi kumuomba atumie hayo maji. Ndugu yangu nakwambia, nilimtumia maji kwenda mkoa huo. Nitaiweka kwenye bracket ili wasimsumbue sana. Nilimtumia maji kwa jina lake, tukaandika kwenye kitabu cha maombi. Alitoa sadaka shilingi 3,500. Alitoa gharama ya kusafirisha make parcel. Tunatoka hapa kwa shilingi 7,000 kwenda na kurudi inakuwa 14 mpaka kule Tarime. Kule ndo kuna magari ya kwenda mikoani. Hasa hasa tunatumia kampuni ya magari ya Falcon. Nilimtumia maji, bahati nzuri alipata yale maji, na kwa bahati nzuri zaidi alipata maji yaliyowaka moto, moto wa kiroho. Nilimtumia hayo maji. Ndugu yangu alitumia hayo maji, bahati nzuri Mungu alimsaidia. Sasa hivi yuko vizuri. Alipoenda kupima akakuta figo inafanya kazi vizuri.
Figo inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunazidi kumshukuru Mungu. Ni jambo la heri, ni jambo la kumshukuru Mungu. Uwe na kisukari, uwe na kansa, uwe na kifafa, walio na mapepo ndo wengi kabisa wanapona. Make walio na mapepo wakipata haya maji, wakitumia haya maji, ile pepo inatoka. Kwa hiyo tunaelekeza kabisa katika kunywa, kuchemsha na kunywa kwa siku mara tatu, kwa siku 7. Kwa siku 7 kabisa bila kuacha. Alafu tunaelekeza kujitakasa kwa kuoga haya maji. Kujitakasa kila siku tunahitaji uyaoge haya maji bila kutumia sabuni kwa siku 7. Kwa hiyo kadiri unavyoyaoga haya maji bila sabuni kwa siku 7, ndivyo tunaelekeza mtu kutumia kwa kuchemsha na kunywa kwa siku 7. Hizi siku 7 tunahitaji tupate jina lako, ili unapotumia haya maji na sisi huku tunakuombea. Huyu mtoto aliyebariki hayo maji anakuombea kwa kutaja na kutamka jina lako. Ndugu yangu, nakwambia ukiwa na imani huwezi ukatoka bure kabisa. Ukiwa na imani kabisa, ukiamini kwamba Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ukatumia haya maji kwa imani, unapona. Haibagui una imani ya kuabudu Ijumaa wala kuabudu Jumamosi wala Jumapili, wala huendi msikitini au kanisani. Mungu ni yule yule. Kwa hiyo tunachohimiza, unapokuja jitahidi kuja kwa imani, uchukue maji yako hata lita 1 au lita 1.5. Na kuambia hautatoka bila kupata faida katika matatizo ulionayo. Na wala sio magonjwa tu. Ndugu yangu, kuna mambo mengi hapa duniani tumefungwa na mambo mengi sana. Mambo mengi. Make wengine unakuta mtu anaweza akaanzisha hata biashara. Huenda umekopa hela ukaanzisha biashara, lakini kwa kuwa umefungwa katika ulimwengu wa kiroho, umefungwa, mambo yako hayaendi. Ukitumia haya maji vizuri, mambo yako yananyooka tu. Wengine wamefungwa katika kuoa au kuolewa. Unakuta msichana binti wa watu anahangaika kweli kabisa, anavaa nguo mpaka nguo siku hizi wanavaa za ajabu ajabu kuwavutia wanaume, unakuta hamna. Lakini sisi tunasema tumia haya maji kwa imani ili nyota yako iweze kung'aa. Sio mpaka uvae nguo za ajabu ajabu. Hapana, Mungu anatosha. Kwa kijana yule ambaye hata kuoa imekuwa shida, au akianzisha biashara haiendi, wengine hata kwenye kilimo. Make haya maji ni maji ya baraka, yanabariki kazi ya mikono yetu. Uwe mfanyakazi, uwe mfanyabiashara, uwe mkulima, haya maji tunaelekeza kunyunyiza kwa kubariki. Unajitakasa haya maji kwa siku mara 2, kwa siku 7. Nikukatie.